Tuko na damu ya Yesu.
Otito, niambie kamanda.
Mmekuja kunichokoza.
Kamanda wa Yesu.
Amina, amina.
Bwana kuona bwana ndani
Tuna damu ya Yesu, hatuogopi chochote.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu imetamalaki. Na hii nchi imekombolewa na damu ya Yesu.
Kofia Chama cha Mapinduzi, naona umepiga kama kawaida yako na bendera ya Chama cha Mapinduzi na msalaba mzito kabisa. Bwana, hii ni tafsiri halisi ya nini?
Hii tafasiri kubwa ili Watanzania wajue kwamba Chama cha Mapinduzi sio chama cha kibinadamu. Ndani yake kuna mkono wa Mungu. Ujue rangi yoyote ina sababu. Rangi yoyote ina sababu. Ukiangalia katika dunia hii, rangi nyekundu ni rangi ya shetani. Hata ukipita sehemu za wachawi wachawi, waganga waganga, unakuta rangi nyekundu na tamalaki. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana. Hii rangi ya kijani ndio uzima. Biblia ina support kijani. Yaani ina support kijani. Ukisoma hata Ufunuo inakwambia kwamba kijani ni tiba ya mataifa mbalimbali. Ndio maana CCM ilikuwa inatafuta uhuru kwa mataifa mengi. Imeandikwa. Kwa hiyo mimi napambana ili watu wajue, wasikurupuke. Kijani ni siri, kijani ndio maisha. CCM hii sio chama cha kibinadamu, ni Mungu amekileta. Kwa hiyo tunapambana ili Watanzania wajue kwamba sisi hapa tunapambana ili wajiepushe na rangi ambazo za ibilisi. Ukisoma Ufunuo 17 inakwambia kabisa kwamba rangi nyekundu ni rangi ya shetani. Na ukisoma Luka vile vile inakwambia rangi ya zambarau ni rangi ya ibilisi. Kwa hiyo rangi nyekundu na rangi ya zambarau, hata ukisoma Ufunuo inakwambia rangi ya shetani. Kwa hiyo naomba Tanzania bwana, ngoja nikupe tafasiri kidogo. Rangi ya kijani ni rangi ya uzima, kwa sababu bila kijani hakuna maisha. Tunakula kwa ajili ya kijani. Kijani ndio siri ya maisha. Na vile vile rangi nyekundu ni rangi ya shetani, ni devil. Na rangi ya bluu ni mungu wa bahari, ni mungu wa shetani, bahari. Na ukiangalia rangi nyeusi inaashiria huzuni. Na ukiangalia rangi nyeupe inaashiria kwamba watakuwa na maneno mazuri lakini ni wanafiki. Mbwa mwitu. Kwa hiyo ukiona unaona rangi hapa ni uzima tupu. Kijani nyingi alafu imetamalaki, roho iko ndani ya njano.
Sasa Nabii Tito hapa wanataka kutupeleka kwamba wewe wanataka kutupeleka hapa kwenye Simba na Yanga. Kwa hiyo utakwambia Simba mashetani.
Hapana, Simba na Yanga. Yanga bendera yake haipo kama hii. Bendera ya Yanga imekata nusu kwa nusu. Nusu njano, nusu kijani. Kwa hiyo ile pale haina maana. Kijani ndio kitambaa lake, alafu kidogo njano iko ndani yake. Ndio maana unaona njano hapa inatamalaki ndani. Na kitu kingine kikubwa nakwambia kwamba Mungu ameniambia maono. Ujue sisi tukipewa mia, maana nabii unapewa maono ya kusaidia watu. Mungu amenipa maono kwamba Tundu Lissu hakupigwa risasi. Ile ilikuwa kiki sinema. Katengeneza sinema ili kwamba aje sisi wa Tanzania sisi tuna huruma, tumuonee huruma. Kwa hiyo bwana, hebu tuachie nchi yetu bwana. Wewe nenda kaishi Ubelgiji huko bwana. Tuachie bwana nchi yetu bwana, tuachie amani ya nchi bwana.
Bwana, nimekuona leo umekuja na vitu vingi sana. Hizi kadi za nini hizi?
Hivi peperushi. Hivi peperushi vinahusika na nani? Na acha uoga, lakini nakuona wewe unakuwa na uoga. Acha uoga bwana. Mungu ndiye anajua maisha yako.
Sasa hizi ni za nini hizi?
Sio binadamu. Hiki ni kipeperushi changu cha siku hizi naimba, siku hizi mimi ni mwimbaji. Kwa hiyo nina nyimbo katika YouTube. Ukiandika Nabii Tito mpya unapata nyimbo zangu safi kabisa. Nabii Tito mpya unapata nyimbo, mahubiri, najitahidi kusakislabu, kushare, kulike, au sio? Nipate pesa bwana na mimi, au sio bwana? Niwe na mtonyo.
Mimi nataka kusikia ile vocal ambayo Nabii Tito analo, atuonyeshe kidogo katika nyimbo yake mpya kidogo.
Wewe bwana, wewe bwana, wewe nabii bwana. Sasa hivi nina upako wa Roho Mtakatifu kwanza leo na mazungumzo na mambo nasema kama haya mazito. Kwa hiyo ukiingia humo katika YouTube utakuta habari zangu.
Kuna maneno yanasema kwamba Nabii Tito yeye mara nyingi hanaga simu. Yaani ukimtafuta kwa simu utamkosa. Hii ni ukweli wote kwa Nabii Tito simu.
Mimi simu situmii simu. Simu situmii simu kabisa, ni kwa sababu Mungu ameniambia mimi ndio mimi natii sana Mungu akisema. Simu situmii, sio mimi na familia yangu na mke wangu. Mimi ukinihitaji ukimwambia Mungu nataka nimuone Nabii Tito kwa wema, utaniona nitatokea. Mimi situmii simu kabisa kwa sababu inawezekana. Mbona zamani kwa, lakini mimi nabii wewe unaweza kutumia, mimi tu ndio Mungu ananiambia. Wewe kama akisema na wewe sawa, kama hajasema na mimi endelea kutumia simu.
Kwa kutaka kuwasiliana na wife, kutaka kuwasiliana na watu mbalimbali.
Ni wife niko naye niwasiliane naye nini?
Watu wengine, ndugu wengine tunawasiliana nao vipi?
Si unaenda sehemu unatoa 500 unapiga afu unaachana naye.
Wewe unatoa 500 unaachana nao.
Wewe unapiga wewe unamtuma na nachukua vocha nipigie hapo naongea basi unaachana naye.
Bwana, yupo hapa leo Harmonize, Alikiba na Diamond. Bwana, leo unaionaje hii combination hapa?
Mimi nakwambia hivi, kwanza fulani uko nayo kwamba kama CCM unaona kofia hii hapa. Hii kofia inasema kwamba umoja ni ushindi. Kwa hiyo Diamond na Alikiba, Harmonize rafiki yangu, unajua Harmonize rafiki yangu. Harmonize siku moja alikuta kawe pale akanipa hela ya kula na watoto. Mtu mwema sana Harmonize. Kwa hiyo kitu ninachokomba Harmonize, Endeleeni kuwa na umoja. Endeleeni kuwa na umoja na Mungu atafanya kitu. Yaani naomba leo ndio siku ya kupeana mikono. Diamond siku ya kupeana mikono. Harmonize mtoto wako Diamond. Mtoto wako na anakupenda. Naye anakupenda sana. Alikiba ni watoto wa Tanzania. Tanzania ni umoja, kijani ni umoja. Bila kijani hakuna maisha. Kwa hiyo Mungu ametuachia upendo, tupendane. Yaani amri kuu ya Mungu ni upendo. Hata ukisoma Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka 10 unasisitiza upendo. Kwa hiyo endelee kuwa na upendo jamani. Harmonize rafiki yangu. Haleluya.
Bwana Harmonize mshikaji wako, lakini hauwahi kumshawishi Harmonize aingie kumuona Mungu kidogo, awe mmoja kati ya waumini wazuri.
Mungu anaye. Mungu anaye bwana, ingekuwa na Mungu ingekuwa sana ziki.
Sasa unamuingiza huko kwenye
Yule yupo kwa sababu nakwambia na Mungu ndio maana unaona aliniletea alinipa chochote. Mungu anaye. Ukisema na Mungu unakosea. Wewe watu wamebarikiwa vile unasema ona Mungu bwana. Mungu ndiye hali yako barikiwa. Ona Mungu wale. Sema kwa staili yao.
Bwana, asante sana mfuatiliaji wa Top Level TZ. Ilikuwa ni moja kati ya interview fupi ambayo tumefanya na Nabii Tito. Bwana, zidi kufuatilia channel yako namba 1 in town upate update nyingi zaidi. Asante.
Chi. Jamani, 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 jamani.